Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ndugu Waislamu, tunapenda leo kuzungumza moja katika mambo muhimu na makubwa sana katika Uislamu, na si jingine ni nguzo ya tano katika Uislamu. Na tunazungumza haya kwa sababu jamii yetu kubwa katika Uislamu inadhania kwamba ibada ya hija ni ibada ambayo ili mtu ende hija anasubiri kwamba labda ashushiwe tu ule uwezo katika njia ya tuseme njia ya miujiza ndo aweze kujipanga kwenda hija. Kumbe ni kinyume chake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakata mubarakan wa huda lilalamina fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, hii ilikuwa ni katika suratu Al-Imran, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia amesema katika suratul Haji, wa adhin fi nnasi bil haji atuka rijalan wala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Ndugu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Nabiullah Ibrahim alayhi salam awalinganie na awaite watu kuja kufanya ibada ya hija. Aliposema waadhin fi nnasi, waite watu kuja kufanya ibada ya hija, ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, ukiwaita watakuja watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwa miguu yao, na wengine watakuja kwa vipando vilivyokonda kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada na nguzo hii ya tano katika Uislamu. Nabiullah Ibrahim alipoambiwa na Allah awaite watu katika mji wa Maka, wakati huo kulikuwa hakuna watu wa hivyo kama tulivyozoea sasa hivi. Akawa na tasaulati nyingi, anajiuliza awaambieje? Hana kipaza sauti, hana WhatsApp, hana Facebook, hana wasailu tawasul, zana za mawasiliano. Wakati huo teknolojia bado haijawa kama ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo akajiuliza, ninawezaje kutoa sauti mie watu wakanisikia? Lakini kwa kuwa ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi atekeleze amri aliyopewa na Allah bila ya kusita, kwa sababu Allah yeye ndo anajua na nyinyi hamjui. Nabiullah Ibrahim akapanda katika Jabali Safa, akawaita watu akawaambia, ya ayuhannasu, enyi watu, kutiba alaikumul hajju fahuju, mmefaradhishiwa kutekeleza ibada ya hija, basi nendeni mkafanye ibada ya hija. Alisema namna hii Nabiullah Ibrahim. Hii aya ukisoma katika baadhi ya tafsiri za Qur'ani utaona unaambiwa kwamba Nabiullah Ibrahim alipoitoa sauti hii ilimfika kila kiumbe, kila kiumbe aliko, alikuwa ameshazaliwa, alikuwa hajazaliwa, wote walifikwa na kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio pale tunaona kwamba inasema Allah anasema Allahu ya'lamu antum la ta'lamuna, Allah anajua lakini nyinyi hamjui. Kwa hiyo aliwaita watu na watu wanatekeleza ibada hija. Ndio maana sasa hivi utaenda pale katika mji mtakatifu wa Maka na Madina, watu wanaitikia wito wa Allah kwa wingi kabisa, mamilioni ya watu kutoka katika pembe za dunia, hata hamjuani, mnakutana mahala pale kwa ajili ya kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, amri hii aliopewa Nabiullah Ibrahim, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye aliipokea kama alivyopewa Nabiullah Ibrahim, na yeye aliwaambia watu hivyo hivyo, ya ayuhannas kutiba alaikumul hajju fahuji, yani enyi watu mmefaradhishiwa kutekeleza ibada ya hija, njooni mfanye ibada ya hija. Kuna mtu mmoja anaitwa Akra ibn Habis, ni sahaba huyu, alinyosha mkono na kumuuliza Mtume swalla sallam, akula amin ya Rasulullah, hivi kuhiji ni kila mwaka? Fasakata, Mtume swalla sallam akakaa kimya. Yule bwana akarejea tena, farada mirara, akarejea tena kuuliza akula ami ya Rasulullah, akula ami. Kakariri kama mara tatu anamuuliza Mtume swalla sallam kuhiji ni kila mwaka. Mtume akakaa kimya, maana yake alikuwa anasubiri apate wahai ya jibu la huyu bwana analomuuliza. Wakati ule alikuwa hana jibu. Alipopata wahi, Mtume swalla sallam akamjibu akasema, lau qultu naam la wajabat, kama ningesema Ndiyo kama walivyoniuliza, basi hija ingefaradhishwa kila mwaka watu wakahiji, wala mastata'tum, wala msingeweza. Kwa hiyo hii hadithi ikatuonyesha kwamba kuhiji wanaita watu wa sheria wanaita hajjatul Islam, hija ya Uislamu ile moja ya kwanza. Hajjatul Islam ni ile ya mwanzo. Kwa hiyo kuhiji kwa wajibu ni hija ile ya mwanzo tu na sio ile anayokariri mtu. Akienda mtu mara pili inaweza ikaingia katika sehemu ya sunna, au anakuwa anakwenda mtu wakati mwingine anakwenda kuwafanyia watu hija wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda kufanya ibada ya hija pale ambapo wanapokuwa wamemwezesha mtu kwenda kuwafanyia ibada ya hija. Kwa hiyo ndugu Waislamu, swala la kuwalingania watu na kuwaita watu katika ibada ya hija, hii ni amri aliyopewa Nabiullah Ibrahim, lakini Mtume swalla sallam na yeye kaipokea na yeye akaiamrisha. Na sisi Waislamu tuna wajibu wa kukumbushana na kutangaziana na kuhimizana katika swala zima la kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu hili ni jukumu letu. Na unapomlingania mtu katika kheri, na unapata malipo ya yale anayoyapata yule mtendaji. Mtume sallam amesema dalu ala alkhairi kafaili, yani mwenye kulingania watu katika kheri anapata malipo kama yule mtendaji uliomlingania. Alikuwa mtu hasali akawa nasali, alikuwa mtu hasali akawa nasali, lakini kupitia sababu ilikuwa ni wewe kumhamasisha na kumuhimiza akasali, basi na wewe unapata malipo kila sala moja anayosali, na wewe unalipwa mbali ya kulipwa yeye katika ibada yake ile anayoifanya. Kwa hiyo swala la kuhimizana na kukumbushana katika masala mazima ya ibada ya hija ni miongoni mwa mambo muhimu sana. Maanake tunapokuwa wengi watu wanapokwenda kufanya ibada ya hija, hata uchumi wetu, maadili na uchumi wetu unanyanyuka katika Uislamu. Ndugu Waislamu, ibada ya hija katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani kwamba walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Allah amefaradhisha kwenda kufanya ibada ya hija, amewawajibishia watu kwenda kufanya ibada ya hija, lakini man istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye uwezo wa kuendea njia hiyo, yani akenda kufanya ibada ya hija. Wa man kafara, na atakaye kufuru, maana yake akakanusha kwenda kufanya ibada ya hija. Wanaokanusha kufanya ibada ya hija wako aina mbili, tutaelezea mwisho wa hii aya wakati tutakapokuwa tunazungumza. Ni kwamba atakaye kufuru basi Allah ni tajiri kwa viumbe vyake, maana yake huzidishi chochote kwa Mungu wala upunguzi chochote. Hasara itakuwa kwa yule ambaye aliyopinga amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya ndugu Waislamu utaiona ina mambo karibuni mambo matatu. Jambo la kwanza tunaona ujubul haji unapatikana katika aya hii, walillahi ala nasi, maana yake Allah amewawajibishia watu kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo kufanya ibada ya hija ni wajibu, ni lazima. Kwa nani? Allah akaelezea mbele aya inayofuatia, kipande kinachofuatia kwamba man istataa ila sabila, kwa yule mwenye uwezo wa kwenda kutekeleza ibada hiyo. Sasa hapa nilitaka tufahamu kidogo, ni katika sehemu ambayo napenda nisimame kidogo ili watu waweze kufahamu hii istitaa, yani huu uwezo uko katika hali ya namna gani, uko wa namna gani unaozungumzwa katika hii aya. Wanachuoni wamegawa istitaa, yani uwezo wa kwenda kufanya ibada hija umegawika katika sehemu mbili, yani tankasimu istitaatu ila qismain, yani uwezo unagawika katika hali mbili. Hali ya kwanza ni istitaatul badania, uwezo wa kiafya, yani ili mtu aende kufanya ibada hija lazima awe kwanza ana afya, yani afya sahihi ambayo anaweza kafanya safari dhihaban wa iyaba, yani akenda kwenda na kurudi hakuna tatizo lolote. Akiwa mtu afya yake iko sahihi, maana yake ni mzima, anaweza kwenda akapanda ndege akarudi, au akapanda basi kwenda na kurudi, harakati za ibada kule katika mji wa Maka, Madina, na katika sehemu amakinil muqaddasa, sehemu takatifu, anaweza kumiliki kufanya ibada zile kwa mujibu wa afya yake. Huyu anahesabika kisheria kwamba ana uwezo wa kwenda kufanya ibada hija, lakini kisiha, maana yake kiafya. Mtu anaweza akaenda kufanya ibada hija, ana sukari, ana presha, anaumwa na mguu, ana matatizo ya mgongo na kadhalika, lakini madamu anaweza, maana yake anaweza kufanya zile harakati pamoja na hiyo hali yake, basi anahesabika kisheria kwamba anayo istitaa au anayo qudratul badania, yani uwezo wa kisiha, uwezo wa kiafya. Hii ni aina ya kwanza ya uwezo. Ndio maana ndugu Waislamu, tunapokwenda na mahujaji kule Maka, Unapokwenda na mahujaji kule Maka, ikiwa mtu pengine mfano afya yake kidogo ina mgogoro kidogo, hawezi kufanya mwenyewe moja kwa moja kila matendo, akawa pengine anahitaji apate msaada wa kutumia zile kama wheelchair, atumie kigari, basi taasisi huwa inakuwa ina taratibu ya kumfahamisha, madamu unakwenda katika hali hii, inabidi ima uende na mtu akupeleke kwa ajili ya kusaidia kufanya hili, au unakwenda kule uwe una gharama za ziada ambazo tutamkodi mtu kule wa kuweza kutusaidia kukufanyisha zile ibada kwa mahala ambamo au sehemu ambazo wewe utakuwa unashindwa. Kwa hiyo almuhimu kwamba uwezo wa kwanza, ndugu Waislamu, ni uwezo wa kiafya. Ukiwa una uwezo wa kwenda Maka, kwenda kurudi na zile harakati unaziweza, hata kama unaumwa na flu, unaumwa na homa, unaumwa na mguu, lakini una uwezo wa kwenda na kurudi, basi sheria inakuhesabu kwamba istitaa ya siha, yani uwezo wa kiafya unao. Sasa wewe utawajibikiwa kwenye kwenda kufanya ibada ya hija, lakini kwa kuangalia kipengele cha pili. Uwezo wa aina ya pili, uliozungumza kwenye aya ni istitaatul malia, ni uwezo wa kimali. Yani wanasema ni kupata masurufu ya kuacha nyumbani kwa wale walokulazimu watu wako unaosimamia, kuacha masurufu yako kama unakwenda siku 26 au mwezi mmoja, gharama za nyumbani na mahitaji yao ya nyumbani yale kwa muda wa mwezi mmoja, halafu na gharama zako wewe za safari, kwa mfano gharama za ndege kwenda na kurudi, kuna gharama za mabasi pengine kutoka airport kuelekea katika miji mitakatifu, kuna gharama za chakula, kuna gharama za mahoteli, kuna gharama za mahema, na mambo mengine, gharama za kiafya. Ukimiliki uwezo huu uwezo ukiumiliki, kwa mfano taasisi yetu ambapo katibu atakuja kuizungumza, tunakwenda kwa dola 6,200. 6,200 maana yake ni gharama zote hizi, gharama zote nilizozungumza, isipokuwa pengine itakuwa hakuna haimo hapa zile gharama za kuacha nyumbani, zile zitakuwa gharama binafsi, hazihusiani na safari. Zile zinakuwa gharama zako binafsi, zitakuwa mbali. Lakini gharama ya ndege kwenda na kurudi na kadhalika, nimetaja mahoteli, mahema, usafiri wa ndani, chakula na huduma zote za kiafya zitakuwa zimo ndani ya mamlaka ya taasisi utakapokuwa umemiliki gharama hizi. Kwa hiyo ukimiliki gharama hizi, ina maana wewe kisheria una wajibu wa kwenda hija tayari, unao uwezo wa kwenda hija, maanake zile gharama umezimiliki, na kama hujaenda hija ni hatari. Mtume SAW sallam asema, man malaka zadan wa rahilan tubalighuhu ila baiti llahi alharam, yoyote aliyemiliki zadan wa rahila, kamiliki uwezo wa kwenda Maka, kwenda na kurudi, ni kamiliki ziada, gharama za kipando na haya mengine niliyotaja, mahoteli na kadhalika, atakayemiliki uwezo wa kwenda hija alafu asende hija, falam yahujja, kisha asende kufanya ibada hija, akaingia kuna kule, shetani akamzaini kwamba fanya biashara kwanza, pesa zako uzikuze, baada ya miaka miwili zitakuwa pengine utaenda wewe na ahli wako, yani na mkeo. Shetani akamdanganya, akampangia mipango, akaharibu, alafu asende hija. Mtume anasema huyu aliyomiliki uwezo wa kwenda hija alafu asende hija, insha Allahu an yamuta fala alaihi insha Allahu an yamuta yahudia na nasarania, huenda akaja akafa Myahudi au Mnasara. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fanyeni juhudi katika kumwelekea Allah, muhakikishe kwamba hamfi na nyie sio kwa mufe ni Waislamu. Sasa hiki kitendo cha kutokwenda hija kinafanya mtu afe sio Muislamu, kwa sababu alimiliki uwezo wa kwenda hija halafu hakwenda hija, akajitia pambani, akajitia pamba za masikio, akakwepa kwamba yeye kama kwamba hakulazimikiwa kufanya ibada hija wakati ana uwezo wa kwenda hija. Mtihani utakaomkuta ndugu Waislamu ni kufa mtu aliyakuwa sio Muislamu wakati alimiliki uwezo wa kwenda hija. Kwa hiyo hapa tunahimizana sana ndugu Waislamu, hasa kwa kupitia hadithi ya Mtume. Mtume amesema, ya ayuha nasu, enyi watu, tajalu ila alhaji, fanyeni hima na haraka mnapomiliki uwezo wa kwenda hija, fanyeni hima haraka kwenda hija. Fa inna ahadakum, kwani mmoja wenu, la yadiri madha ya'ridhu lahu, mmoja wenu hajui kitu gani kitakachomtokezea katika maisha. Kuna mauti, kuna magonjwa, wakati mwingine unataka kwenda Maka, linaweza likatokea dharura kubwa sana, pengine kwa mfano dharura ya kuumwa mzee wako na hakuna kumshughulikia isipokuwa ni wewe, ikabidi zile gharama za hija ndio uziingize katika kumtibu na kumtibia mzee wako. Ndio Mtume akasema mkimiliki uwezo wa kwenda hija nendeni haraka, hamjui mbeleni kutakuja kutokezeni kitu, kitakutokezeni kitu gani. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kutekeleza ibada ya hija kwa wakati mtu anapokuwa amemiliki uwezo. Tukipata muda tunaweza tukaelezea chochote chengine, lakini almuhimu kwamba tunahimizana ndugu Waislamu, mtu asicheze. Ana uwezo wa kwenda hija basi aelekee kufanya ibada ya hija. Mtu ana nyumba tatu, ana nyumba nne, ana mashamba, watu wana mashamba ya korosho, wana biashara mbalimbali, wana uwezo wa kwenda hija, wamemiliki magari, wamemiliki majumba. Mtu ana nyumba tatu, nne, tano, maanake ana uwezo wa kwenda hija. Nyumba anayokaa ni moja au nyumba anayokaa ni mbili, yeye ana nyumba sita, anatakiwa moja aitoe, aiuze, apate uwezo wa kwenda hija, kwa sababu anahesabika amemiliki mali, amemiliki mali isiyohamishika. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzingatie haya ndugu Waislamu, kwa sababu dunia inapita na kila tulichokuwa nacho tutakiacha. Tunamwomba Allah tusaidie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.